Ni uamuzi wa mchezo wa leo. Katikati pale atasimama Shomari Lawi kutoka Kigoma, yeye ndo atakuwa mwamuzi wa kati. Nestori Livangila kutoka Tabora atakuwa line 1 na Athmani Rajab kutoka Kigoma atakuwa line 2. Mezani ni Daniel Warioba kutoka hapa hapa Mwanza atakuwa ni fourth official pale kwa lolote ambalo litakuwa linatokea. Mabango huwa yakosekani. Wanaimani na Mwinyi Zahera, mengine kuyasoma kidogo yana ukakasi, unayaacha kama yalivyo. Shomari Lawi anaambia bana, turufu ndo hii hapa. Nani mkubwa? Mkubwa bana ni Haruna ndo sini hapo.
Kina Kevin Yondani katika eneo moja hapo wakifunzwa.
Mwalimu Malale 50 ambaye ameonekana kufanya mabadiliko kadha wa kadha kwenye kikosi hicho, kuongezea kuomba dua. Wakati mwingine mchezoni mambo mengi yanatokea, ni kujilinda tu. Papa Mwinyi Zahera, filimbi ya Shomari Lawi kutoka Kigoma ikiashiria kwamba ni dakika 45 zinakwenda kuanza uwanja wa CCM Kirumba. Alliance wakicheza na Yanga. Hapa kila mmoja anatafuta alama tatu, yatakayotokea baadaye yametokea tu. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Juma Ayo kwa dakika zote 90. Siraji Juma, Israel Patrick Mwenda, Samiri Vincent watolewa nje na Gadiel Michael, Papy Kabamba Tshishimbi, Feitoto amekutana na mguu wa tumbo ule. Mwamuzi kati advantage, Makambo anawekwa chini na yeye amefunika tuta mwamuzi.
Alijua kabisa kwamba hapa tayari beki alikuwa ameshaingia katika eneo la mwisho na yeye yupo katika eneo hatari, basi akamfinya na kitazama kwa undani zaidi akaguswa kwenye miguu yake miwili katika eneo la mwisho, na dhahiri shairi unatazama sasa kinachofuata ni penalty na inapigwa kuelekea kwa upande wa timu ya Alliance.
Pigwa kwenda kupiga Heritier Makambo, inacheza golikipa anautoa nje. John Mwana nilisema ana nafasi ya kudhihirisha umma kwamba yeye ni golikipa mzuri, naye kafanya vivyo hivyo
Hakika ukitazama jinsi ambavyo Makambo alikwenda, penalty yake haikuwa na nguvu na goalkeeper kutokana akatumia uzoefu wake na urefu wake.
Siraji Juma, lakini sio kwamba Siraji alikuwa amedhamiria kumkwatua, lakini hiyo haisababishi kutokuwa ni penalty.
Kipa alifanya kazi nzuri.
Godfrey Geoffrey penyezwa mbele kule kwa Bigirimana Blaise. Bigirimana ameshatoka mpira ule, ni kona. Bigirimana anasema ni kona,
Ukitazama Abdalla Shaibu alikuwa anatumia nguvu nyingi pale na Bigirimana naye akawa anahitaji kuingia katika eneo la mwisho.
kabadilisha maamuzi yake inaonekana.
Kati na nyuma kwa pande zote, na wametulia vijana kwa pande zote.
Pigwa ndani kule, Bigirimana kaitema nafasi ile, tupige shuti ile la kwenda nje. Alijinyosha kijana wa alama Mapinduzi, alijikunja
Alijikunja kwa uzuri kabisa, na ukitazama alipata rebound akacheza shuti sentimita chache, japo Kindoki aliufuata kwa maridadi kweli kweli.
peleka mbele kule. Samir tafuta namna kupenya, anajaribu shuti la mbali ile. Klaus Kindoki kaonyesha uhodari wa kuondoa hatari kwenye lango lake.
Uwezo mkubwa sana wa mchezaji Dickson Ambundo kwa mguu wake wa kushoto, alikunjuka pale, Kindoki akasimama kwa uzuri kabisa kwenye lango lake pale.
Kona anaijaza ndani huku, kaa uzuri Kindoki kiendelea kufanya vyema mchezo mmoja baada ya mwingine. Dickson Ambundo, Ambundo anaingiza ndani huku, anaekewa tena Ambundo, anautoa nje Gadiel Michael.
Bundo alikuwa anaingia kwa kasi, Michael
Wameanza haraka haraka, bado tengenezewa Israel Patrick anajaza ndani kule, inagonga kichwa kile, lakini kinakwenda nje. Pamoja nafasi nzuri, tanguliza kwa Paul Godfrey. Shishimbi amecheza tena 1-2. Paul Godfrey kwa mjanja yule, analalamika Geoffrey Luseke.
alikwenda kwa uzuri kabisa, Geoffrey Luseke akalala kwa uzuri kabisa, amecheza kwa uzuri kweli kweli.
Feitoto anaijaza ndani kule, kaa uzuri Alliance. Kaseke anaijaza tena juu kule, gonga kichwa kile, piga nyavu za uani kule. Goalkeeper John Mwanda Acha idunde hiyo ndani. Wanashindwa wenyewe kwa wenyewe. Bigirimana Blaise anasema ni wenyewe kwa wenyewe. Shomari Lawe anasema mpira huo uweke hapo,
Wakati Yondani pamoja na Bigirimana na kwenda, alionekana mkono wake ukitumika zaidi
kumdhibiti ndani asiuwai.
kabisa.
Pengine ndicho ambacho mwamuzi ameamua.
Mwamuzi akamuona
Malale 50 anacheka, anasema vipi? Wala wamegongana wenyewe bwana. Kaa uzuri Siraji Juma. Rudisha Haruna Moshi. Naambiwa Haruna umenyanyua daluga. Ndio mdogo vipi? Amka upambane.
wakati anacheza pale, Haruna alitanguliza kabisa viatu pale na mwamuzi alimuona kwa uzuri.
Na ameongezwa dakika moja. Kaseke kaiweka ndani huku. Mrisho Ngasa. Ngasa ameingia kwenye box, Ngasa anaijaza ndani kule. Pigwa alafu nakosa mtu akumalizia.
Na wakati Ngasa anaingia, basi washambuliaji wa Yanga walishindwa kukimbia na Ngasa kwa pamoja ili kuweza kuwahi kwenye nafasi. Ndio maana cross ya Ngasa imeweza kupitiliza bila kuwa na mtu yeyote, na hii ni kutokana na kuchelewa kufika kwa washambuliaji wa Young African Makambo pamoja na Papi.
Na dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Alliance ambao alipoteza kwa magoli matatu mchezo wa kwanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini wakati huu wanakwenda mapumziko. Goalkeeper kijana John Mwanda akiwa ndo shujaa kwa upande wa Alliance kutokana na kutoa ule mkwaju wa penalty, na bila shaka watarudia kwenye kipindi cha pili wakiwa na nguvu kubwa zaidi, wakipunguza madhara yanaweza kaa kwao. Yanga wanakwenda kupumzika bila goli, wakiwa na hamu ya kupata alama 6 kwenye msimu huu hapa Mwanza mara baada ya kupata zile 3 kwa bao, wakati goalkeeper John Mwanda akielekea kupumzika akiwa shujaa wa dakika 45. Mwenzangu ni Juma Ayo, mimi ni Pasco Kabombe. Mapumziko, Alliance 0 Yanga 0. Asalamu alaikum kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kipindi hiki cha pili, mchezo kati ya Alliance dhidi ya Yanga, uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, ambapo wanaingia kwenye kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, lala kaburiani. Kiamka unaamkia kwenye magazeti ya michezo siku ya kesho, na kama ni magazeti yale ya habari mchanganyiko, basi ukurasa wa nyuma kule ndo utakutana na habari nini kilitokea Mwanza. Wanalianza Yanga. Naam, tunaanza dakika 45 za kipindi cha pili kutimia 90 zilizopo kisheria na kikanuni zinazoongoza soka duniani. Alliance wakicheza na Yanga. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na mwenzangu Juma Ayo ambao tutakuwa tukikujuza kwa dakika zote zilizosalia. Akimbia sana yeye mbele. Kimbizana kule na Bigirimana Blaise, ameingia nao ndani. Bigirimana bado toa nje. Abdalla Haji Shaibu anataka iwe goal kick, anamwambia hapana, anamwambia basi tugonge angalau.
Ukitazama alikuwa anaingia na ule mpira ulimgusa kabisa Blaze, lakini hiyo haimaanishi kwamba isiwe kona, na wanapata kona cha kwanza. Cha pili
Kona ya nne kwa Alliance inajazwa ndani kule, kamata uzuri. Taifa amechelewa mguu ule na Bigirimana. Anaulizwa vipi?
mpira ulikuwa mrefu akaruka kwa uzuri kwenye mguu wake wa kushoto. Ukitazama basi unaona kabisa jinsi ambavyo mchezaji wa Alliance ule mguu uliweza kumgusa moja kwa moja Kindoki.
Bigirimana Blaise cheza na Javu. Javu ameweka pembeni kule, ametuliza maridadi ndani ya box na kana uzuri, anaitoa goalkeeper. Anaiwahi, anaikamata tena uzuri Kindoki. Moja nafasi nzuri wanapata Alliance.
Lakini kwenye kumalizia imekuwa tatizo.
Ilikuwa ni shambulizi nzuri kabisa. Dickson Ambundo kwa upande wa kushoto alimchungulia goalkeeper alivyokuwa amekaa, lakini ubora mkubwa wa Kindoki kucheza na kunyanyuka umeweza kuisaidia timu yake kutofungwa mpaka hivi sasa.
Watu wametulia kwelikweli, kama ibadani hivi. Kamata tena Kindoki shambele huku ametemewa mtu. Mrishongasa Anko cheza na Makambo. Makambo goal kick. Walau tumeona sasa kitani na kujaribu.
Kabisa. Amejaribu na ni jaribio la kwanza kwa Makambo kama ambavyo tumezoea kumuona mara nyingi. Alipokea mpira akageuka kwa haraka akuchungulia goli, lakini dhamira yake ukitazama alikuwa anatafuta engosia kule chini kabisa.
Kabumbu bado aliko uwanjani. Samiri Vincent. Samir anaitenga ndani kule kwa Bigirimana, kwenda nje, kona,
Wakati anajaribu kuingia akacheza ule mpira
akana kupiga mkono wa Yondani,
kona wa Yondani.
najeza ndani kule, amepiga kichwa cha kuokoa badala ya kufunga. Heritier Amissi Tambwe na Mohamed Issa Banka. Ngasa akienda nje, nafasi yake ikichukuliwa Tambwe, wakati Ngasa anabadilishana na Mo Banka, wakati Haruna Moshi tamba kile kwa Faisal. Faisal anatafuta kumpa, anajibiwa kabisa.
Haruna Moshi amecheza vizuri sana hasa kipindi cha kwanza, lakini ukiangalia alikuwa chini sana na Faisal. Bila shaka Mo Banka anakwenda juu ili kuweza kuleta uwiano mzuri na Papi pamoja na Heritier Makambo pale mbele,
Cheza maridadi sana kule Dickson Ambundo, jana mjanja mjanja anaipenyeza ndani kule, Samiri Vincent anaiachia ku Bigirimana, nafasi Bigirimana, cheza uzuri golikipa, bado Samir anacheza tena Kindoki, lakini alikuwa tayari ameshaotea. Samiri alibaki kule kule na line one akithibitisha hivyo. Nestori Livangala kutoka Tabora. Bigirimana Blaise anaenda kulalamika.
lakini akafaidika na ule mpira yeye akaweza kufunga, lakini tayari mwamuzi alikuwa ameshamtazama. Ukiangalia jinsi ambavyo yeye peke yake kabisa kabisa
Samiri alitoa akabaki peke yake kule mbele. Hilo ndio kosa alilofanya. Angebaki akatulia si tatizo, tatizo ni kujishughulisha na mpira.
na kwenye na wakati kabisa
Hilo ndio kosa ambalo Samiri Vincent kalifanya. Dala Haji Shaibu, Makambo, Mo Banka pesa pembeni, Kaseke kauzuru na mtoka goalkeeper Israel Patrick anaonyesha uhodari kwamba anaweza akafanya hivi na vile na vile. Wanakwenda kurusha Alliance
kosekana kwa utulivu kwa Kaseke, anaikosesha timu yake. Nafasi ilikuwa nzuri kabisa, anashindwa kumtazama kipa alivyosimama, kutafuta hengo ya juu pengine kumfanya kipa angaike.
kwa uhai wao. Siraji wapoteza Paulo Godfrey, kasi anayo pale, mwendo upo, kajitangulizia, amepewa advantage, anaiweka ndani huku, nafasi ile anakamata uzuri goalkeeper John Mwenda.
Ilikuwa ni shambulizi zuri,
Israel Patrick, Ambundo Dickson ndani huku, tuliza Samir. Samiri Vincent naye alikuwa anataka kwenda kulipa. Yondani, jaza ndani kuyo ndani, ameweka kifuani Shishimbi, anaiweka ndani kule, tafanya nini? Tambwe! Amissi Tambwe awafu mwamba mwenye nguvu, alikuwa nje tuna goli lake lile, ikisubiriwa muda tu aingie aonyeshe maana halisi ya mshambuliaji.
anadhihirisha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye bado anastahili kuendelea kukaa ndani ya Young African anapata mpira wakati sahihi, anatazama engo ya juu, anafunga goli chocolate nzuri kabisa, unaweza kusema hivyo, na kuweza kuipa timu yake uongozi dakika hizi za mwisho. Kiukweli ilikuwa ni moja ya shambulizi zuri kabisa, Heritier Makambo akiwazuia mabeki akitumia mikono yake kwa uzuri, lakini Hamisi Jocelyn Tambwe anaumalizia mpira wake, goli la kwanza kwa Young African.
Hamisi Jocelyn Tambwe, Israel Patrick Mwenda amejitangulizia tena. Patrick Mwenda, Israel anajaza ndani kule, nafasi ile, lakini namna gani anautoa nje. Faisal Salum Abdallah Feitoto. Alliance pamoja na kufungwa hawaonekani kwamba wanajilinda na wenyewe wanashambulia vile vile. Samir autoa nje kwa na haraka tu akitaka kupiga haraka haraka hivi. Kauzuri Nyangi, Balama Mapinduzi na Mobanka. Balama Mapinduzi amekaa sawa sawa, anaipenyeza chini chini ile, utafanya nini? Ingiza ndani huku, nafasi ile, Chinedu, la haula, kapiga nyavu za jirani. Wakati mwingine mlango kawa unagongwa gongwa hivi, unafikiri ni wewe, ukifungua unakuta mlango wa pili ndio unagongwa.
Naam, alikuwa anaingia kwa uzuri kabisa Chinedu, japo tayari mabeki wa Young African walikuwa wako karibu, kipa naye ukimtazama alikuwa amemfinya tayari kwenye engo ya mwisho.
Anazidiwa maarifa ile. Siraji wanaonana uzuri, maridadi ya Mbundo, panda Siraji inawekwa ndani huku, Chinedu amecheza za karibu karibu sana zile, wanaondosha Yanga. Makambo, Faisal Salum Feitoto kapanda mtu huku, Yondani ule bila shaka ndio Yondani kapanda mbele. Mobanka anaubetoa kwa ndani kule, anakaa uzuri Luseke, naondosha,
Na JKT Tanzania walifanya na Azam pia na African Lyon pia wakiwa hapa. Je, hizi sekunde za mwisho wanaweza kufanya chochote? Japo wamekuwa na mchezo mzuri hasa kipindi cha pili, alikuwa anajaribu kutoka pale Mo Banka, lakini Israel Patrick ametumia nguvu kumkaba
anachomoka Faisal, alikuwa anataka kudanganya kwamba anataka apige yeye faul, atolewa nje. Israel Patrick naona kama jamaa, na mwamuzi pia anamwambia nyanyuka bwana. Kadi anaenda kupata isiyokuwa na sababu yoyote. Wema Sadoki haikuwa na sababu.
kabisa. Na ukitazama tayari mwamuzi alishapuliza. Wakati fulani ni discipline ya mchezo, mchezaji kuelewa afanye nini kwa wakati upi
Mwamuzi ameingilia kati lile jambo, na Tambwe anamwambia sikiliza, mimi ndo nina kitambaa, nikikwambia kitu unafanya sawa sawa. Imekuwa sawa pia.
katika mwendelezo wa ligi kuu.
Mwamuzi hajaruhusu mpira urushwe, lakini Alliance wanaona kama Gadiel Michael hataki kurusha. Sasa hizi kurusha huku mwamuzi anaandika, haiwezekani
Ni ngumu.
mpaka mwamuzi amalize amruhusu. Gadiel Michael anakwenda kurusha. Naam, dakika 90 zikimalizika, wananchi wakiondoka na alama tatu muhimu kwao, alama 6 kati ya ambazo wamezikusanya zote kwenye ligi kuu wamezipata hapa Mwanza, moja ya kiwanja ambacho kwa misimu miwili iliyopita ilikuwa ni shughuli kweli kweli kupata alama tatu hapa, lakini msimu huu wanapata zote 6 Mwanza.
Ni matokeo mazuri sana kwa upande wao. Walikuwa wanapata shida wanapokuja kwenye dimba kongwe la Kirumba, lakini wamekuja wakawafunga Mbao goli 1-0, wanarudi wanawafunga Alliance pia goli 1-0 hivi leo. Lakini ni Alliance ambayo pia hawajawahi kuwa na matokeo mazuri kwenye dimba hili la Kirumba, kwa sababu leo ni mechi yao sasa ya tano wanacheza, wakipoteza michezo takribani mitatu na kutoka sare michezo miwili, na wakifungwa na Mbao katika mechi ya kwanza, wakifungwa pia na Azam, lakini leo wanakuja pia kufungwa na Yanga.
Hili ndio goli lenyewe, mpira ukianzia kwa Kelvin Yondani, Papy Kabamba Tshishimbi akaudokoa kidogo kwa Makambo. Makambo akaususa kumwachia Hamisi Jocelyn Tambwe akiwapa wananchi goli moja na alama tatu muhimu. Tambwe anaonekana kuwa sasa uwanja wa CCM Kirumba kama unampenda mpenda hivi msimu huu kidogo unaonekana ukiwa umempenda mpenda na yeye hauangushi kwa kutumbukiza nyavuni na kuipatia Yanga goli ambalo lilikuwa ni la kuongoza kwa wakati ule, lakini sasa linatamka goli la ushindi kwa upande wa Yanga kwa dakika zote 90.
Kabisa. Kabisa.
Hivyo wananchi wanapata alama tatu muhimu, wataenda sasa kwenye viwanja vingine kutafuta kama pia watazipata, ikionekana ni ushindi ambao umekuwa mzuri kwao Yanga Sports Club. Na dakika 90 zimemalizika, mwenzangu alikuwa ni Juma Ayo, mimi ni Pasco Kabombe. Alliance FC 0 Yanga Sports Club goli 1.
Mpira umekwisha ndani ya CCM Kirumba, Yanga wakiondoka na pointi 3 katika mchezo wa ugenini. Amissi Jocelyn Tambwe akiwa shujaa wa mchezo huo akitokea bench na kudumbukiza goli ambalo limewapa ushindi Yanga. Niko naye hapa Amissi Jocelyn Tambwe kuzungumzia kile ambacho kimejitokeza katika mchezo huu. Amisi, kwanza pole sana mchezo. Na hongera kwa kile ulichosababishia timu yako katika mchezo wa leo.
Asante pia.
Ni nini ambacho ulikiona ukiwa katika bench na kuweza kuingia na kuisababishia timu yako ushindi?
Kitu kenye nimeona, yani kutokana kwanza kukiwa benchi lazima kwanza usome mchezo. Ukishasoma mchezo ili wakiingiza ili ukosoe vyenye watu wengine hawajafanya. Na kwanza mara kwanza uliona kama tulikuwa striker umoja, sasa kwa hiyo ilikuwa lazima tu tuweke striker wa pili ili tufanikiwe kupata pointi 3.
Na kama unavyosema Makambo alionekana kubanwa zaidi akicheza peke yake pale mbele. Lakini Alliance, wewe unawazungumziaje vijana hawa ambao walianza ligi kwa kusuasua?
Ni timu nzuri, ni timu nzuri, unajua nafikiri ndio ilikuwa msimu wao wa kwanza. Sasa kwa hiyo mwanzo mwanzo iliwasumbua kwa sababu ndio mara ya kwanza wanaingia kwenye ligi kuu. Sasa kwa hiyo sasa hivi ndio wameenda wanazoea zoea na ni timu nzuri sana kabisa, wanacheza vizuri.
Uliwezaje kufunga lile goli? Nini ulichokiona mpaka ukaweza kuchukua ile rebound na kufunga?
Unajua nini? Ndio maana nikwambia lazima ya striker mbili. Makambo alikuwa pale, wakamsuasua kidogo, akarudisha mpira nyuma kidogo, nikamalizia. Ndio faida ya striker mbili.
Hongera sana. Na nini unachokiona kwa Yanga katika mchezo ujao?
Ni kuweka nguvu tu ili tupate tena pointi 3 muhimu. Kila siku, kila mechi sisi kwetu itakuwa finali.
Asante Tambwe.
Nashukuru sana.
Naam, pia hapa ninaye nahodha wa timu ya Alliance ambaye yeye kwa kiasi kikubwa leo hii ameweza kuonyesha mchezo wa kuvutia, lakini matokeo hayakuwa mema kwao. Silaju, pole na mchezo.
Asante kabisa.
Unadhani pamoja na kumiliki sehemu kubwa mchezo huu, nini kimesababisha timu yenu isipate ushindi?
Kwanza kabisa ni kosa tu ambalo tumefanya ni moja, wenzetu wameweza kupata nafasi, wameweza kuitumia.
Na baada ya hapo tumeweza kuona kwamba mliweza kufanya mabadiliko, Javu akatoka, na baada ya kutoka Javu mlipata nafasi nyingi sana. Hivyo kwa nini wenzako leo hii hawajapata utulivu kama pale mnapokuaga mkicheza katika uwanja wa Nyamagana?
Anasema ni makosa yanayotokea ndani ya mchezo. Tumeweza kupata nafasi, umakini umekuwa mdogo na ndio maana hatujaweza kuscore.
Ya, mlionekana kumzonga refa mara kwa mara. Tatizo nini?
Tuweza kupata penati mbili za wazi kabisa. Ameshindwa kutoa na tumeweza kupata goli, bado ameshindwa kutoa, ambapo mpira wa uwanja ulikuwa umekwisha, mtu kamalizia, refa akashindwa kutoa goli. Simu kuja kufanya kosa moja, wametoa adhabu. Basi naweza kusema ni matokeo.
Asante sana Siraju na poleni kwa mchezo.
Asante sana.